As law enforcers, we are not tolerating this kind of nonsense, and we want to pass this information to the public that they should stop circulating this information or sharing this information on TikTok and WhatsApp because it has not been verified. And to the residents of Kwale, Mombasa and Kilifi, we want to tell you that you should remain calm and pass any information that you may get concerning this issue of disappearance of private parts. So far, we have received 19 incidents. 17 of those incidents are pending before court, and 3 are being investigated, are pending to be taken to court later. They are still under investigation. 21 suspects have been arrested and they are at various stages of being processed by our courts. Watu ambao wako na hili tabia la kusema ya kwamba wakisalimiwa ati sehemu zao za nyeti zinapotea, tunataka kuwatangazia kwamba siku zenu zimefika mwisho na tutavumilia kupata ripoti za eneo. Ukija ripoti kesi aina hii, sisi tutakushika na kupeleka kotini, na utakuwa umepitia kwa daktari ufahamishwe kwamba sehemu yako ya siri imepotea ama haijapotea, sababu sisi tumechoka na kusikia sehemu ya mtu imepotea na tukienda kwa madaktari wanathibitisha kivingine. Hatutavumilia vitu za aina hiyo. Kwa hivyo tukikushika tutakupeleka kotini. Hatutavumilia mambo kama hayo.